Bana, mara baada ya kuweza kumalizana na Azam FC kutokea pale Chamazi jijini Dar es Salaam, sasa ni muda rasmi wa Iddi Seleman Nado kuweza kutoa moja kwa moja Jangwani. Young Africans imeonyesha nia ya kuweza kumsajili winga huyo kutokea klabu ya Azam FC mara baada ya mkataba wake kuweza kuonekana unamalizika mwishoni mwa msimu huu, kukibaki michezo michache zaidi ili ligi kuu iweze kumalizika. So dirisha kubwa la usajili, Iddi Nado Seleman tunatarajia moja kwa moja kuweza kumuona akiwa ndani ya Green and Yellow Young Africans. Hizi taarifa zimekaaje? Karibu sana. Hii ni Vibe Sports. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu, please tumia sekunde chache sana kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi uweze kupata taarifa nyingi zaidi kuhusiana na usajili na taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Vibe Sport, channel pekee ambayo inaeleza uchambuzi wa kina zaidi na kile kinachoendelea kwenye anga mbalimbali za kimichezo. Karibu sana, karibu sana ndani ya Vibe Sports. So taarifa zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho wanakiita usajili mpya kuelekea dirisha kubwa la usajili mara baada ya kuweza kumalizika kwa ligi kuu NBC Premier League, ikiwa imebaki michezo michache sana klabu zianze tena upya moto wa kuweza kusajili wachezaji wapya. Kama kawaida, Young Africans imekuwa na mwendelezo mzuri chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said kuweza kuleta mashine kwelikweli katika klabu hiyo, lakini kwa mwaka huu watu wengi wanasema kwamba Young Africans iliweza kuteleza kuweza kuleta mashine matata zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, japo wanaongoza ligi lakini kwa hali mbaya sana. So hadi sasa hivi klabu ya Young Africans inashika nafasi ya pili mara baada ya mchezo wa jana kati ya Simba Sport dhidi ya Coastal Union na Simba kuweza kuibuka kwa ushindi wa bao 2-1 na kuifanya Simba ipande kileleni kwa pointi 55, huku wakimwacha Young Africans pointi moja tu, Young akiwa na pointi 2 akiwa nafasi ya pili, huku Simba akiwa anamtangulia mchezo mmoja. Nao Young Africans leo ana kibarua kizito zaidi ya kukipiga dhidi ya Singida Black Stars kwa ajili ya kuweza kumaliza kile utata ambacho kinaendelea. Vipi Singida watakamia Young Africans ama la? Mara baada ya mchezo ule ndio utaona kabisa mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League utafikia vipi, kwa sababu Young Africans mchezo huu lazima washinde ili mradi waweze kurudi tena kileleni pale ambapo wanatakiwa kukaa. Leo walikutana na Singida Black Stars, kipi ambacho kitajiri mara baada ya kuweza kupoteza unbeaten yao ya kwanza pale Airtel Stadium Singida walipoweza kupoteza kwa bao 3-2 dhidi ya Walima Zabibu wa Dodoma, Dodoma Jiji, goli la mwisho likifungwa na Waziri Junior Shentembo. Sasa itakuwaje leo? Klabu ya Yanga tayari imeweza kuweka kila kitu hadharani kwamba iko kwenye mbio za kuweza kumsajili winga kutokea pale klabu ya Azam FC Chamazi moja kwa moja, wanamuita Iddi Selemani Nado mara baada ya kuonesha kiwango kizuri zaidi, na inafahamika kwamba Iddi Nado amekuwa machachari sana kwenye kuingia ndani ya boksi na pia kucheza mipira ya pembeni na pia kuforce kuweza kutengeneza cross ambazo zinaweza kuzaa matunda ya kuweza kuisababisha timu iweze kupata ushindi, huku wapinzani wakibaki katika hali mbaya sana. Taarifa za ndani zaidi zinaeleza kwamba mchezaji huyo kutokea pale Azam FC Chamazi Complex, Iddi Selemani Nado mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu NBC Premier League, ikiwa tumesalia na mechi chache sana ili mradi ligi iweze kumalizika. So Iddi Seleman Nado ni miongoni mwa wachezaji ambao tayari wanahusishwa kujiunga na klabu ya Young Africans mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri zaidi ambacho amekifanya. Iddi Seleman Nado anaripotiwa akiwa na umri wa miaka 30, winga huyo wa Azam FC na pia mchezaji wa timu ya taifa Taifa Stars tangu alipojiunga Azam FC mwaka 2019, sasa ni mwaka 2026, inaelekea moja kwa moja kumalizika kwa kile ambacho kilitakiwa kifanyike, na tayari Iddi Seleman Nado yupo kwenye mikakati ya kuweza kumaliza mkataba wake dhidi ya Azam FC na pia kuungana na watoto wa Jangwani pale Young Africans kwa ajili ya kukiwasha zaidi. Tetesi ambazo zinaendelea ni vipi ataweza kufanikisha kuweza kucheza, kwa sababu kiwango kikubwa zaidi cha Iddi Seleman Nado kipo na amekionyesha akiwa pale Azam FC. Ikumbuke kwamba hata Mudathir Yahya Basi alitoka pale Azam FC Chamazi Complex wakina Sure Boy baada ya kutoa Young Africans walikuwa wa moto. Vipi kwa upande wa Iddi Seleman Nado, ataweza kufua dafu na pia atakuwa mzuri zaidi kuliko alivyokuwa Azam FC? Tuendelee kusubiri, tuendelee kufuatilia update na taarifa nyingi zaidi ambazo Zinaendelea kuhusiana kile ambacho kimeweza kutajwa kwamba ni miongoni mwa mikakati ya klabu ya Yanga kuweza kuongeza ama kuboresha safu ya ushambuliaji mara baada ya kuweza kuwa na walegelege muda mrefu kutokana na Clement Mzize kuweza kupata majeraha ambayo yamemfanya hadi sasa hivi asihusike kwenye michezo mbalimbali katika ligi kuu ya NBC Premier League. Ni kipi ambacho wataweza kukifanya ili Seleman Nado atatua moja kwa moja pale Jangwani? Maana tetesi rasmi zinazungumza hivyo. Na vipi kuhusiana na Engineer Hersi Said, yupo kwenye mikakati ya kuweza kumleta Nado pale Young Africans ama imekaje? Na vipi kuhusiana na mashine mpya ambazo Engineer Hersi Said ameamua kuziseti na kuzitafuta ili mradi ziweze kutoa pale moja kwa moja katika klabu ya Young Africans? Mambo yanaendeleaje na mambo yamekaa vipi? Nikwambia endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni Vibe Sports, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata uchambuzi wa kina zaidi, taarifa mbalimbali za kimichezo, usajili uliogonga akili za watu wengi zaidi kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Taarifa zote utazipata hapa, so endelea kubakia nasi, endelea kufuatilia chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, ili mradi wa kwanza kupata update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Vibe Sports. Asante na kwaheri.